Wenyewe wafanyabiashara, lakini na kila mtu mmoja wetu.
Kuna watu wengine hawana elimu kama ambavyo umezungumza na jitihada mnaendelea ili kuhakikisha elimu inawafikia, lakini wengine elimu wanayo, wanaweza kuwekeza, ila kumekuwa na kusuasua. Nadhani kwa nini?
Kusuasua huko ni kweli Daflora kupo kukubwa, ndio maana umeona 500,000 kati ya watu milioni takriban milioni 60. Kusuasua ni kwamba moja inaweza kawa elimu labda haijawafikia vizuri, ambayo sisi tunajitahidi sana kuifikisha elimu hiyo, lakini mbili, uthubutu. Tunajijua Watanzania tulivyokuwa, tunapenda tuna hofu ya vitu, kujaribu vitu vipya. Tunapenda kufanya vitu vile vile ambavyo unajua mwenzie amekifanya, basi na wewe bora ukifanye kile kile, kwa sababu unajua ameshapitia kitu gani na kwa rahisi kwako. Lakini ni vema zaidi watu wakatambua fursa iliyokuwa kwenye uwekezaji kwenye upande wa hisa. Sisi wote Daflora unatambua sio wafanyabiashara, sio kila mtu ni mfanyabiashara. Lakini kuna fursa kubwa ya mwekezaji kwenda kuweka hela yake sehemu Mtanzania mwingine ambaye mwenye kampuni akaweza kufanya uwekezaji ule na biashara ile. Kwa mfano, umeenda kununua hisa ya kampuni fulani, umeongeza pato la kampuni ile au mtaji wa kampuni ile, kampuni ile imeenda kufanya biashara. Kampuni ile itaajiri wa Tanzania, kampuni ile italipa kodi, kampuni ile itatengeneza bidhaa au itafanya huduma kwa ajili ya jamii. Sasa inapoenda kufanya vyote hivyo, maana yake imeshachangia kwenye pato kubwa la Tanzania. Umeona? Kwa hiyo tunahitaji sisi wa Tanzania kila mmoja mmoja wetu tupate hamasa hiyo ya kwenda kuyafanya haya yakaonekane yakatokee, na sisi uchumi wetu ukawa jumuishi.
Juu wa vyuo, ni kwa namna gani zoezi hili lilifanikiwa kuhamasisha uwekezaji kwenye soko la hisa kutoka kwa hawa wanafunzi ambao wakiwa elimu ya juu ndio wanaelekea sasa kwenye maisha ya kawaida huko mtaani?
Nashukuru kwa kuliongelea hilo uwekezaji. Lakini tukatambua kwamba kuna fursa kubwa ya hawa vijana ambao wako sekondari na vyuo vikuu, kwa sababu kuna wengine ambao wanaweza kuendelea na elimu ya chuo kikuu toka sekondari, lakini wengine wakaamua kwenda kufanya biashara zao. Kwa hiyo ni vema wakajua fursa gani zilizokuwa zimewazunguka. Lakini na hawa tayari wako kwenye mkakati wa kuelekea kwenye maisha, kwenye uhalisia wa maisha. Sasa kama wanaenda kujiajiri au kuajiriwa, basi wajue pia fursa gani pia wanaweza kuwekeza wao kwa ajili ya uhakika wa maisha yao baadaye.
Kwa hiyo mmefanikiwa kuanza kutoa elimu.
Kwa hiyo tukaanzisha shindano moja ili wao wawe wawekezaji wa baadaye, lakini mbili nao wawe maambasada kwenda kufikisha habari hizi kwa wanafamilia na marafiki zao wengine.
Kuna wastaafu watarajiwa, kuna mwingine ananisikiliza hapa bila shaka, Ernest Rajabu.
Naam.
Mtu anapoelekea katika kustaafu,
Mtu anapoelekea kustaafu tunafahamu fika kwamba mwisho wa siku anapata kiinua mgongo. Na kiinua mgongo kile kwa sababu ni hela nyingi kwa wakati mmoja, watu wengi wanakuwa hawakuwa tayari kufanya maamuzi sahihi juu ya uwekezaji au kitu gani wanataka kuifanyia ile hela. Sasa unakuta watu wengi wanatumia fursa hiyo kuwarubuni wazee wale, kuwapa fursa wakiwatamanisha kwamba kuna faida kubwa kwenye kitu fulani. Mara nyingi faida kubwa inakuja na riski kubwa. Umeona kwamba unaweza kaweka kitu kikapotea au kaweka kitu kikakupa manufaa makubwa. Sasa tunawashauri sisi kwamba wanapopata kabisa hela yangu naenda kuiweka sehemu sahihi, lakini na sehemu salama.
pengine anajiuliza faida naipataje?
Sawa, sasa kuna vipengele kuna bidhaa za aina mbili kwa mwekezaji. Moja ni hisa na mbili tumesema ni hati fungani. Mtu anapoenda kuwekeza kwenye hisa anakuwa ni sehemu ya mmiliki wa kampuni ile. Kwa hiyo faida anazozipata kuna faida mbili. Moja, anapata faida ya gawio. Kampuni ile imefanya biashara na mwisho siku imepata faida, inasema jamani, mnaomiliki basi na nyinyi cha kwenu hichi hapa. Kwa hiyo inatoa gawio. Lakini vile vile kuna ukuaji wa bei ya hisa zile, tunaita capital gain. Kwa sasa hisa zile unaweza kuwa umenunua kwa mfano shilingi 200, kabla baada ya muda wa miezi kadhaa au mwaka ukakuta imeenda kupanda labda mara tatu ikawa 600. Sasa unaamua, je, niendelee kusubiri gawio au la niziuze, nitakuwa nimepata mara tatu ya na kuamua kwenda kuwekeza kwenye hisa za sehemu nyingine pia. Lakini vile vile kuna hati fungani. Sasa hati fungani kama nilivyosema, hati fungani unafungamana na kitu. Kwa hiyo ni kama aidha ni serikali au mashirika binafsi yanakuja kukopa hela kwa umma, yanachukua kwa mfano wa hati. Kwa hiyo yanatoa hati zile, yanachukua hela zile, yanaenda kufanyia miradi mikubwa. Kwa hiyo huyu mtu anapoenda kupata ni kwamba toka mwanzo anakuwa anajua kabisa mimi naenda kuweka kiasi fulani kwa muda fulani nitapata asilimia fulani ya faida. Kwa hiyo hizo ndo sehemu vipengele mtu anaweza kupata faida kwenye uwekezaji ndani ya soko la hisa.
Kwenye hisa kuna unaweza ukapata au ukapoteza.
Hiyo possibility ipo pia, kwa sababu kama tumesema unaenda kuwekeza kwenye kampuni. Sasa mwenendo wa biashara si siku zote unapata, lakini biashara ukifanya vizuri siku zote unategemea kupata. Sasa unaweza kaenda muda mlichokitegemea kukipata mkikipata kile vilivyofikia.
Lakini kwa makampuni yaliyoorodheshwa DSE tunaona mengi yanafanya vizuri,
Sahihi kabisa, mengi yanafanya vizuri, ndio maana tuna sisi wenyewe tunakuja kifua mbele, tunawaambia Watanzania au umma waje kuwekeza ili kusapoti makampuni haya pia yakaweze kufanya vizuri na kuchangia pato la nchi.
na waliowekeza faida zimeonekana.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Wanaona.